Volodymyr Zelensky ndiye rais wa sasa wa Ukraine. Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 1978 katika familia ya Kiyahudi katika mji wa Kryvyi, wakati ule sehemu ya Jamhuri ya Kisoviet ya Kijamaa ya Ukraine. Lugha yake ya kwanza ni Kirusi. Baba yake Oleksandr Zelensky alikuwa profesa wa sayansi za kompyuta. Mama yake alikuwa mhandisi. Babu wa Zelensky alikuwa mwanajeshi katika jeshi jekundu la Kisoviet wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, akafikia cheo cha kanali. Ndugu kadhaa wa familia waliuawa na wanajeshi kwa sababu ya kuwa Wayahudi katika maangamizi makuu ya Kiyahudi. Alihitimu kutoka chuo kikuu cha kitaifa cha uchumi cha Kiev ya digrii ya kisheria. Lakini vichekesho ambavyo viligeuka kuwa wito wake wa kuwa rais. Kama kijana alishiriki mara kwa mara katika onyesho la vichekesho la timu ya ushindani kwenye runinga ya Urusi. Mnamo mwaka 2003 alianzisha kampuni ya utengenezaji wa vipindi vya TV iliyopewa kwa jina la timu yake ya vichekesho Kvartal 95. Kampuni hiyo ilitengeneza maonyesho ya mtandao wa 1+1, yani 1+1 wa Ukrainia, ambapo mmiliki wake bilionea mwenye utata Ihor Kolomoisky baadaye angeunga mkono ombi la Bwana Zelensky, rais wa Ukraine. Hata hivyo, hadi katikati mwa miaka ya 2010 kazi yake katika TV na filamu kama vile Love in the Big City 2009 na Lehecki versus Napoleon wa mwaka 2012 ndiyo ilikuwa kazi yake kuu. Hatua ya Bwana Zelensky kujiinua kisiasa ilitokana na matukio ya msukosuko ya mwaka 2014 wakati rais wa Ukraine anayeiunga mkono Urusi Viktor Yanukovych alipoondolewa madarakani baada ya miezi kadhaa ya maandamano. Kisa Urusi iliteka Crimea na kuunga mkono watu wanaotaka kujitenga. Mashirika katika vita na Ukraine vinaendelea hadi leo. Kuonesha upinzani wake kama mwanzilishi wa siasa, ingawa wapiga kura waliona Zelensky ndiye anafaa kuwa rais. Alichaguliwa kwa kishindo asilimia 73.2 ya kura kuapishwa kama rais wa sita wa Ukraine, ambapo ilikuwa ni tarehe 20 Mei mnamo mwaka 2019. Mara baada ya kuingia madarakani, Zelensky alijaribu kufanya kazi ahadi yake ya kumaliza mzozo wa mashirika ya Ukraine, ambapo ulisababisha vifo baadhi ya watu zaidi ya 1400. Mwanzoni alijaribu kuwa na maelewano, kulikuwa na mazungumzo na Urusi kukubaliana wafungwa na hatua ya kuelekea kutekeleza mchakato wa amani unaojulikana kama mkataba wa Minski, lakini hazikufuatwa. Hali ya maridhiano ilichochewa na uamuzi wa rais wa Urusi Vladimir Putin wa kuwapa hati ya kusafiria za Urusi watu wanaoishi katika maeneo yaliyokuwa kwa mabavu. Usisitizaji wa mapigano ulianza kutumika Julai mwaka 2020, lakini mapigano ya hapa na pale yaliendelea. Bwana Zelensky alitoa sauti ya uthubutu zaidi katika kushinikiza Ukraine kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya na muungano wa kijeshi wa NATO, na hatua hizo zilimkasirisha rais wa Urusi. Wakati mwingine alijitahidi kufanya sauti yake isikike kama kiongozi wa serikali. Alijaribu kuwakusanya wa Ukraine kwa kuunda siku ya umoja wa kitaifa tarehe 16 Februari, na mara kwa mara amekuwa akiwatembelea wanajeshi kwenye mstari wa mbele. Serikali yake ililenga baadhi ya watu mashuhuri wa Ukraine, akiwemo kiongozi wa upinzani anayeunga mkono wa Urusi Viktor Medvedchuk, ambaye aliwekwa chini ya kifungo cha nyumbani kwa tuhuma za uhalifu, ikiwa ni pamoja na uhaini ambao ulilaani kama ukandamizaji wa kisiasa. Kisha ikaja sheria ambayo ilifafanua kisheria oligarch kuwawekea vikwazo, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku kufadhili vyama vya kisiasa. Na bado wakosoaji wengine waliona hatua zake za kupambana na ufisadi na iliyoundwa kimsingi kupata maendeleo kwa utawala wa rais wa Marekani Joe Biden, ngome muhimu dhidi ya Urusi.
Ili kuhakikisha uungwaji wa mkono wa Bwana Biden, Bwana Zelensky amekuwa na wakati mgumu. Mnamo Julai 2019, Rais wa Republican Donald Trump aliwaomba Bwana Zelensky upendeleo wakati wakiongea kwa njia ya simu. Bwana Trump alitaka Bwana Zelensky achunguze madai ya ufisadi dhidi ya Bwana Biden ambaye wakati huo alipenda Democratic kushinda uchaguzi huo. Kwa kubadilishana, Bwana Zelensky angepata safari ya kwenda Washington na msaada wa kijeshi kumshinikiza kiongozi wa Ukraine kinyume cha sheria kuibuka habari mbaya kuhusu mpinzani wake wa kisiasa. Bwana Trump alisisitiza kwamba hakika amefanya kosa lolote, huku Bwana Zelensky akikana kuhusu hilo. Wademocratic kisha wakamtuhumu Bwana Trump ambaye baadaye aliidhinishwa katika kesi ya kisiasa. Bwana Zelensky pia hajaguswa na kashfa yoyote. Mnamo Oktoba mwaka 2021 alitajwa katika karatasi ya Pandora, uvujaji mwingi wa hati ambazo zilifichua utafiti uliofichwa na matajiri na wenye nguvu ulimwenguni. Karatasi hizo zilifichua kuwa Bwana Zelensky na watu wake wa karibu walikuwa wanufaika wa mtandao wa kampuni ya nje ya nchi. Lakini Bwana Zelensky alisema hakuona maelezo mapya kwenye karatasi hizo za ukanushi kuwa yeye au mtu yeyote kutokana na kampuni yake ya Vato hakuhusika katika utakatishaji wa fedha yoyote. Kauli ambazo amekuwa akizituma Zelensky ni Servant of the People, ambapo ilikuwa pia jina la mfululizo wa television ambayo ilimsaidia kupata maarufu kabla ya kuingia katika siasa. Kauli mbiu hii linalenga kuonyesha dhamira yake ya kuwatumikia wananchi wa Ukraine na kuhakikisha kwamba anafanya maamuzi kwa maslahi yao. Rais Zelensky ambaye mabadiliko kadhaa tangu aingie madarakani, baadhi ya mafanikio yake na pamoja na kuboresha uchumi wa nchi, kupambana na rushwa, kuanzisha mazungumzo na Urusi kwa ajili ya kupatikana kwa amani mashariki mwa Ukraine na kuendelea kujenga ushirikiano wa washiriki wa kimataifa. Pia amejulikana kwa kuwa rais wa kwanza wa Ukraine kutokuwa na historia ya kisiasa baada ya kuingia madarakani, hivyo kuleta matumaini ya mabadiliko na uwazi kwa wananchi wa Ukraine. Rais wa Ukraine kama kiongozi wa nchi amechukua hatua kadhaa muhimu kulinda maslahi na usalama wa nchi yake. Kwanza, rais wa Ukraine ameendelea kusisitiza uhuru wa Ukraine dhidi ya ushawishi wa kigeni, hususan kutoka kwa Urusi. Amekuwa akishirikiana na washiriki wa kimataifa kuhakikisha usalama wa Ukraine dhidi ya vitisho vya nje. Pili, rais wa Ukraine amekuwa akifanya kazi juhudi za kuleta mageuzi na kuboresha mifumo ya kisiasa, kiuchumi, kijamii nchini. Amepambana na rushwa na ufisadi na kujaribu kujenga taasisi imara zinazohakikisha uwazi na uwajibikaji. Mbali na hayo, rais wa Ukraine amekuwa akishirikiana na jumuiya ya kimataifa kusuluhisha mgogoro wa mashariki mwa Ukraine na kuleta amani na utulivu katika eneo hilo. Amekuwa akihimiza mazungumzo ya ushirikiano na pande zote zinazohusu ili kumaliza mzozo huo kwa njia ya amani. Kwa ujumla, rais wa Ukraine amechukua hatua muhimu za kisiasa na kimataifa kwa lengo la kuhakikisha nchi yake na kuleta maendeleo kwa wananchi wa Ukraine. Rais wa Ukraine amechukua hatua kadhaa za kisiasa na diplomasia kuhakikisha kwamba mzozo kati ya Ukraine na Urusi unamalizika na amani inarejeshwa. Baadhi ya juhudi ambazo rais wa Ukraine amechukua ni pamoja na: moja, mazungumzo ya amani. Rais wa Ukraine ameendelea kuhimiza mazungumzo ya amani na Urusi kwa lengo la kumaliza mzozo wa mashariki mwa Ukraine. Ameshiriki katika mikutano ya kimataifa na mazungumzo na viongozi wa Urusi kujaribu kutafuta suluhisho la kudumu kwa mzozo huo. Pili, kuimarisha ushirikiano wa kimataifa. Rais wa Ukraine ameshirikiana na washirika wa kimataifa kama vile Umoja wa Ulaya, Marekani na nchi nyingine za Magharibi kusaidia juhudi za kumaliza mzozo na kuhakikisha usalama wa Ukraine. Ushirikiano huu umelenga kuweka shinikizo kwa Urusi kuheshimu uhuru na mipaka ya Ukraine. Tatu, kusitisha mapigano. Rais wa Ukraine amejitahidi kusimamisha mapigano mashariki mwa Ukraine na kuhakikisha kwamba makubaliano ya kusisitiza mipango yanaheshimiwa na pande zote husika. Amefanya kazi kwa karibu na viongozi wa eneo hilo kujaribu kuleta utulivu na amani. Nne, kupigania uhuru na uwazi.
Rais wa Ukraine ameendelea kupigania uhuru wa Ukraine dhidi ya ushawishi wa Urusi na kuhakikisha kuwa mipaka ya nchi inaheshimiwa. Amefanya juhudi za kuboresha utawala bora na kupambana na rushwa ili kujenga taasisi zinazosimamia haki na sheria. Kwa ujumla, rais wa Ukraine ameendelea kuonyesha dhamira ya kumaliza mzozo kati ya Ukraine na Urusi kwa njia ya amani na diplomasia. Juhudi zake zinakusudia kuimarisha usalama na ustawi wa Ukraine na kuleta amani ya kudumu katika eneo hilo.